It is a wonderful day today. Amen. It's a wonderful day today. Ni siku njema leo. Once another mic is ready, let me know. We have made some changes today. Tumefanya mabadiliko kidogo. Tulihitaji kununua mixer ndogo kwa sababu ile mixer kubwa tunayotumia kanisani siku zote ni kubwa kuhangaika nayo Jumapili. Alafu is very expensive. Very expensive. Kwa hiyo hatuwezi kuwa tunaleta kila siku asubuhi, tunafunga, tunafungua, tunaiharibu. For that reason tumelazimika kununua nyingine. Ndio maana nimechelewa, nibidi nipite dukani kununua nyingine pamoja na nyaya, na sikuwa nimetegemea gharama ambayo tumekutana nayo ya dola 419 na senti kidogo. Amen. Lakini Mungu atatupa hizo pesa. Ukisikia moyoni unaguswa, unaweza ukajinunulia hivyo vitu. Bwana asifiwe sana. Itakuwa rahisi kubeba, kufungua na kufunga pia. Tunamshukuru Mungu sana hata kwa ajili ya Joe ambaye amesema hebu tuongeze bidii kidogo. Kazi yake imekuwa inamshika, lakini ametafuta nafasi, anafanya mabadiliko kazini kwake. Amen. I want you to do one more time, turn to your neighbor and tell your neighbor, I'm happy to see you. I'm going to put Sister Grace to work sometimes. So I'm going to ask Pastor Nunu to see. Pastor Nunu is busy. But I'm going to see Pastor Nunu if he can move Grace from there, because I'll put her to work in sometimes later today. I want us to do one thing. Amen? Nataka tufanye jambo moja. Kwanza kabisa tulitoe njiani hii. Tumepata wageni. Tumepata wageni. Mgeni wa kwanza ni mgeni mtoto wetu ambaye alikaa kanisa kwa uaminifu na kuwa mwimbaji wa muhimu sana. Alafu akatokea kijana akamuoa akatunyang'anya kweli. Na tangu alipomchukua jamani, hakumruhusu aje. Au kama alikuwa anamruhusu basi alikuwa akija hatumuoni. Sasa sijui leo kimetokea kitu gani, lakini najua yeye mwenyewe amekuwa na hamu sana kuja tumuone. Aliondoka hana mtoto hata mmoja. Leo ana watoto wangapi? Wawili. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwamba msishangae mkasema tumemuimbisha leo. Amen. Anapendeza sana. Makofi kwa Yesu kwa mgeni wetu. Lakini tena tuna mgeni mwenyeji. Nimekuwa nataka kumuuliza lakini simuulizi. Nikienda kwao namkuta. Nataka kumuuliza, wewe mbona huji kanisani? Lakini sasa ngoja ninyamaze kwanza. Na huyu anaitwa Safi. Mara ya mwisho tulikuwa naye alikuwa na watoto wangapi? Wawili tu. Na hata wapili tulikuwa tumemwona kidogo akiwa mdogo mdogo. Sasa wako wangapi? Watatu. Makofi kwa Yesu. Nilipomuona mara ya mwisho Safi alisema anataka kupumzika kuzaa. Makofi kwa Yesu jamani, tunapata mgeni mwingine hapa. Ay, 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 ay. Huyu inabidi akae hapa pembeni ya chumba kabisa. Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Mpaka nasisimka. Mpaka nasisimka jamani. Mpaka nasisimka. Hallelujah. Bwana asifiwe. I will move you back. Let me bring him there. Yes. Yes. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hebu makofi tena kwa Yesu, makofi tena kwa Yesu. Njoo kae hapa ndugu yangu, kwa heshima tu, heshima tu.
Mpaka na sisi Mungu malizie kwanza na Safi. Kwa hiyo Safi Mungu amembariki na watoto watatu.
Hallelujah.
Na Safi bado tunazaa, si ndio mwanangu? Au tunapumzika? Anasema tunapumzika. Na Mungu amemsaidia watoto, ukiwaangalia hawapishani sana. Kwa hiyo kwenye kuwakuza utakuja kuona kama sisi watoto walikuwa wanafuatana, tulikuwa rahisi kuwakuza pamoja. Kwa hiyo Mungu amekusaidia sana na kutia moyo mwanangu, zaa. Sisi tuna watoto wanne, tumeshajilaumu sana kwa nini tulisimama. Amen. Makofi kwa Yesu kwa ajili ya Safi jamani. Lakini nimeona kuna watu wametoa machozi mlipoona Eric ameingia. Hata mimi nimetoa machozi. Kwa sababu kwa kuna upendo wa kimungu uliojengwa na kimungu kati yetu na Eric. Na shetani alikuwa anauchukia kwa sababu Eric alikuwa anatupenda mimi na Pastor Noel mpaka leo. Na ni upendo ule ule umesababisha yupo hapa, amekuja leo hapa. Ananiuliza siku nimepanga kulia saa hizi. Lakini nataka tumpigie Mungu makofi sana kwa ajili ya kutembelewa na Eric. Nitaendelea kusema maneno machache, lakini hebu tusimame tuwasalimie wageni. Mpatie hagi mgeni, umuoneshe kabisa namna ambavyo umefurahi kutoka moyoni. Hebu tusimame wenyeji tuwasalimie wageni wetu, mpatie hagi. Fungua, jua ni Mungu anatenda kazi. Simama kwa ajili ya Mungu, kusema Mungu anaendelea kufanya kazi, Mungu wa NBC. Salimia wageni wetu jamani. Wageni wetu wanasimama pale walipo, wafuate. Sio mgeni akufuate, mfuate mgeni, usiende mbali. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Glory to Jesus.
1, 2.
Ukimaliza kusalimia, rudi ukae, rudi ukae. Come back and be seated. Come back and be seated. Hallelujah. Kama ukusalimia mgeni, I will talk to you. Because when I say everybody has to say hello to wageni and you act like you are not part of this, I don't like that. So if you didn't, go ahead right now and say hello to wageni. I don't know if James did. Did James, did you do it? No. If you didn't say to all of them, go and do that. I am serious this morning. I'm not joking. Amen. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Joe, you may want to go check that, speak on that side. I don't. Okay. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya asubuhi ya leo, mchana wa leo, na ugeni tuliotembelewa nao leo ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Nataka tu kukutia moyo. I want to encourage you. I need a translator. If Joe Mike is ready. I want to encourage you one thing. In your life, katika maisha yako, kwanza kabisa mpende Mungu. First of all, just love God. Amen. Nataka mniangalie, msikilize, mniangalie. Hao wanaoshughulika huko wasikuchukulie macho yako. First of all, love God. Mpende Mungu.
Amen.
Amen.
Na jambo la pili katika kumpenda Mungu, the second thing in you loving God, fanya bidii kumtii, make every effort to obey him.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kumpenda Mungu,
In loving God,
fanya bidii
make effort
kumtii,
to obey him as well.
kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says,
mtu akinipenda, Yesu anasema
Jesus says,
mtu akinipenda
he who loves me
atalishika neno langu.
will hold on to my word.
Mmenisikia mnaongea Kiswahili?
Amen. Amen.
Mtu akinipenda
The person who loves me, or he who loves me,
atalishika neno langu.
will hold on to my word.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Praise the Lord, everybody.
Kwa hiyo huwezi kumtii Mungu ambaye neno lake hulijui.
And so you cannot obey the God that you don't know his word.
Hata nchi hii
Even in this country,
ina sheria.
this country has laws.
Ili ukae salama kwenye nchi hii,
In order for you to be able to survive or abide peacefully,
kuna sheria lazima uzishike.
there are some laws that you have to know.
Amen.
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 I said amen.
Amen.
And so mpende Mungu,
Kwa hiyo, love God
alafu ufanye bidii kumfuata, kumtii,
and make effort to follow him and obey him.
utakuwa salama.
You will be peaceful.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Hallelujah.
Jamani, mnanisikia watu wa Mungu?
Are you hearing me, people of God?
Mguse mwenzako kumwambia neighbor,
Touch your neighbor.
Mungu anakupenda na mimi nakupenda.
Tell your neighbor, God loves you and I love you so much.
Amen.
Hallelujah.
Nimalizie kwa kitu kimoja alafu tunakwenda kuomba.
I want to finish with one more thing and then we're going to pray.
First Chronicles chapter 16. First Chronicles chapter 16. Sio kwa Kiswahili ni First Chronicles, nimesahau.
Oh.
Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 16
First Chronicles chapter 16,
kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 11.
from verse 7 to 11.
I want you to see something. Kuna kitu nataka ukione pale.
I want you to see something on this chapter.
Msikie Daudi maneno anayoyasema.
I want you to hear what David is saying.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Umefika pale?
Dear.
Kuna ambao wanahitaji muda kidogo.
Is there anybody that needs a little bit more time? First Chronicles chapter 16, verse starting from verse 7.
Jamani, hebu tusome, sikiliza maneno ya Mungu haya. Kwanza mstari wa 7. Ninaomba Tuma atusomee.
Amen. I will read in the name of the Lord.
Usikilize kwa makini please.
The word of the Lord says, that day David first appointed Asaph and his associates to give praise to the Lord in this manner.
Nasikia maneno hayo?
Give praise to the Lord, proclaim his name.
Aha. Aha.
Make known among the nations what he has done.
Come on.
Sing to him. Sing praise to him. Tell of all his wonderful acts.
Aha.
Glory in his holy name.
Aha.
Let the hearts of those who seek the Lord rejoice.
Ndio. Come on.
Look to the Lord and his strength. Seek his face always. Remember the wonders he has done.
No, 11.
11.
Yeah.
Look to the Lord and his strength. Seek his face always.
Sasa nataka utulie unisikilize vizuri.
Amen.
We want to pray. Amen.
Amen.
Tunataka kuomba.
Amen.
We want to pray.
My translator atakuwa anakumbuka kutafsiri. I want you to pray
Nataka uombe
kitu ambacho tunakisoma hapa.
the thing that we've just read about.
David anamwambia the chief musician anaitwa Asaph,
David is telling the chief musician named Asaph,
anasema hayo maneno.
he's saying these words.
Haya maneno ukisoma huko nyuma, anamwambia huyu mkuu wa muziki kumsifu Mungu, kwa sababu ndio sanduku la agano lilikuwa limerudi Israeli.
These words, he's telling the chief, David is telling the chief musician Asaph how to praise the Lord because the Ark of the Covenant had just gotten back.
Mnasikia watu wa Mungu?
Are you hearing me, the people of God?
Nataka mind yako ibakie hapa ndani.
I want your mind to be settled in this.
Tunataka kuomba,
We're going to pray right now.
lakini nataka uelewe hili neno.
But I want you to understand this word.
David alipoingia tu kwenye ufalme,
When David was just sworn in into being the king,
moja ya vitu vya muhimu sana alipiganisha vifanyike. Vya kwanza kabisa, ukisikia from day one rais anatafuta kufanya vitu vya muhimu, ilikuwa ni kurudisha sanduku la agano Israeli.
one of the most important, once David was put in to be the king and he was sworn in, one of the most important things that he made sure that it happens, just as sometimes you would have a president comes in, one of his first agenda was to make sure that the Ark of the Covenant is returned to Israel.
Na baada kuwa tu sanduku la agano limerudi,
And as soon as the Ark of the Covenant was returned,
David writes this psalm.
David akaandika hii Zaburi.
It's the first psalm, but the Syrian says it's the first psalm after the Ark of the Covenant had been brought back to Israel.
Ni zaburi ya kwanza kabisa baada ya sanduku la agano kurudishwa Israeli.
Mnanisikia watu wa Mungu? Is your mind here, James?
Akili yako iko hapa mwanangu James. Hallelujah.
Yes, his mind is not here. Okay, stop talking. You don't know this. Amen? Yeah, I want your mind to be here.
Amen.
I want everybody your mind to be here.
Nataka akili zenu zote ziwe mahali hapa.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
I want us to pray. I can see your mind is going different. Thinking that, thinking this. I want your mind to stay here.
Nataka akili zenu zibaki hapa. Naona akili zenu zinahangaika hangaika. Mara unawaza hiki, mara unawaza kile. Baki akili yako iwe hapa.
Every day,
Kila siku itwayo leo
we pray for our Sunday services.
tunaomba kuhusu ibada zetu za Jumapili.
I said every day.
Nimesema kila siku.
Some of you do not even think of what we're saying.
Kuna wengine wenu hapa hata hamwazi kile ninachokisema.
Every single day, we pray for the every Sunday.
Kila siku, kila siku ya katika wiki tunaombea ibada ya Jumapili.
When we leave here on today,
Tutakapoondoka hapa leo,
we will start praying for next Sunday.
tunaanza tena kuombea Jumapili ijayo.
We don't want normal Sundays.
Hatuwezi kuwa na Jumapili za kawaida kawaida.
And from day one, we came to this place.
Na kutoka siku ya kwanza ambapo tumeingia mahali hapa,
We had made up our minds that we will seek the face of God
tulikuwa tumeshaamua kwamba tutautafuta uso wa Mungu kwa nguvu zote,
and continually keep seeking the face of God.
na tutaendelea kuutafuta uso wa Mungu,
Because the presence of God is more important than anything.
kwa sababu uwepo wa Mungu ni kitu cha muhimu kuliko vitu vingine vyote.
We are not a religion.
Sisi sio dini tu.
We are not just a church without a purpose from heaven.
Sisi sio kanisa tu ambalo halina kusudi kutoka mbinguni.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
We are responsible to carry the life of people to go to God.
Praise the Lord.
Sisi tuna jukumu maalum la kuchukua maisha ya watu kuyapeleka kwa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. I said hallelujah.
Praise Him. Hallelujah.
And so I want you to remember, every Sunday we pray for the service, and every day we pray for the service.
Kwa hiyo nataka ukumbuke kwamba kila Jumapili tunaombea ibada, lakini sio hicho tu, kila siku ya wiki tunaombea ibada ya Jumapili.
And one of the things I'm trying to change of myself
Na kitu kimoja ambacho najaribu kujibadilisha mimi mwenyewe,
is to be not too friendly to people until they get used to me.
sitaki kuwa mtu wa karibu karibu sana na rafiki sana na watu alafu wananizoea vibaya.
Because I have my mandate on your life.
Kwa sababu mimi nina jukumu maalum kwenye maisha yako wewe.
Hallelujah.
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 Praise Him.
And so David, going back to our scripture, David, when he took over the kingship, his first agenda was to bring back the Ark of the Covenant.
Kwa hiyo huyu mfalme Daudi alipoingizwa tu kuwa kwenye ufalme, jukumu lake la kwanza lilikuwa ni kurudisha sanduku la agano.
When he successfully brought the Ark of the Covenant back to Israel, he tells the chief Asaph, he tells these words we just read.
Na alipoweza tu kurudisha lile sanduku la agano Israeli, akahakikisha anamwambia yule mwanamuziki mkuu anaitwa Asaph haya maneno ambayo ndio tumesoma sasa.
He says in verse number 7, on that day, David first delivered this psalm
Inasema kwenye ule mstari wa 7, ndipo siku hiyo Daudi alipoagiza kwanza kumshukuru Bwana kwa mkono wa Asafu na nduguze.
to praise God, to thank God, because the Ark of the Covenant had come back.
Alihakikisha kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu na kumshukuru kwa sababu sanduku la agano limerudi.
Why did David fight to make sure the Ark of the Covenant comes back first before he continues his kingship?
Kwa nini mfalme Daudi alipiganisha sana kuhakikisha sanduku la agano limerudi kabla hajaendelea kuwa mfalme?
Because the Ark of the Covenant carried the presence of God.
Ni kwa sababu hii sanduku la agano lilibeba uwepo wa Mungu.
David could not operate in the kingship without the presence of God.
Daudi hakuweza kuendelea kuwa mfalme na kufanya kazi zake za ufalme bila uwepo wa Mungu.
Are you listening to me? Are you listening to me?
Mnanisikiliza?
Are you listening to me?
Mnanisikiliza watu wa Mungu?
Listen to this. Every gift
Nisikilizeni watu wa Mungu.
from God.
Kila zawadi au kipaji kutoka kwa Mungu,
One more time. Every gift from God
kila zawadi kutoka kwa Mungu
that you have.
ambayo wewe unayo,
God is so smart
Mungu ana akili sana
that every gift he gives to people,
kwamba kila zawadi au kipaji ambacho anawapa watu
he has to be there for the gift to work.
lazima yeye Mungu awepo ndani ya hiyo zawadi au kipaji ili kile kipaji kifanye kazi.
You didn't hear me. I'm going to scare. I'm going to scare.
Nataka mnisikilize kwa makini.
I'm going to scare.
I need you to hear me. I need you to hear me.
I command your eyes and mind to be here in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Naamuru akili zako ziwepo mahali hapa sasa.
God was so smart. For the gift he puts in you to operate to its fullness, he has to be, his presence has to be there.
Mungu ana akili sana na amewaza sana kwamba kile kipaji ambacho amekupa ili kiweze kufanya kazi vizuri, lazima uwepo wake uwepo ndani yako.
And to the people who are sinners but gifted,
Na kwa wale ambao ni watenda dhambi lakini wana vipaji,
still God has to be there for their gift to operate.
lazima Mungu awepo ili vile vipaji vyao viweze kufanya kazi kikamilifu.
David understood that without the Ark of the Covenant, the gift in me will not operate.
Mfalme Daudi aligundua kwamba bila sanduku la agano mimi vipaji vyangu Vya kifalme havitafanya kazi.
Akasema siwezi kuhangaika kujaribu kutafuta vitu vingine na jeshi langu. Nahitaji kabla hata ya kuhangaika na jeshi, nahitaji kwanza uwepo wa Mungu. Sanduku lazima lirudi.
And David said, I cannot do my duly functions as a king, even arrange the army or anything. Before anything else, David promised himself, the Ark of the Covenant has to come back.
And where God's presence is, God is. My God.
Na pale ambapo uwepo wa Mungu upo, ndio Mungu yuko pale.
I'm going to say one more time.
Hallelujah.
Where the presence of God is, God is.
Uwepo wa Mungu ulipo, pale ndipo Mungu alipo.
We need His presence in this room.
Tunahitaji uwepo wa Mungu katika chumba hiki leo.
You need His presence in your life.
Wewe na mimi tunahitaji uwepo wa Mungu katika maisha yetu,
Because it is the presence of God that gives you confidence that God is with you. My God.
kwa sababu ni uwepo wa Mungu ambao unakupa uhakika kwamba Mungu yu pamoja nawe.
Let's pray. Everybody stand. Everybody stand.
Nataka kila mtu asimame sasa tuombe.
Katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
In the name of Jesus.
Jesus. Yes, Lord.
In the name of Jesus. Glory to Jesus. I want you to pray from your heart. Don't think of your neighbor.
Nataka uombe kutoka kwenye moyo wako sasa. Usiwaze kuhusu jirani yako wa pembeni.
I want you to pray that the presence of God in this room will also visit you.
Nataka uombe kwamba uwepo wa Mungu ambao utakuwepo kwenye chumba hiki ukutembelee na wewe.
Omba Mungu kwamba akuguse.
Pray that the Lord touches you today.
Omba Mungu kwamba akutembelee.
Pray unto the Lord that he visits you today.
Yes, Lord.
Hallelujah. My Jesus.
Every eye closed, every eye closed.
Funga macho, kila mtu funga macho.
Jesus.
Asante Yesu.
Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus. I need everybody in this room to repeat after me.
Nataka kila mtu kwenye hichi chumba arudie baada yangu.
Say, dear Jesus.
Sema Yesu.
I need everybody out loud to repeat after me.
Nataka kila mtu kwa sauti arudie baada ya maneno nitakayosema.
You say, dear Jesus, here I am.
Dear Jesus, here I am.
I have come to this place
Nimekuja mahali hapa Bwana,
not to waste my time.
sio kupoteza muda wangu.
I have come to meet you.
Nimekuja kukuona wewe Baba yangu.
I have come to hear you.
Nimekuja nikutane na wewe na nikusikie.
Please, Lord,
Naomba Baba yangu Mungu wangu
come and touch me.
uniguse asubuhi ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. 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 Fill this place.
Uwepo wako mahali hapa Baba ujaze,
Come on, I can hear you now. Your voice is going down. Say this. Fill this place with your power
ujaze uwepo wako mahali hapa Bwana, na nguvu yako na uwepo wako Baba, katika jina la Yesu.
and your presence in the name of Jesus. Clap your hands and begin to pray. Clap your hands and begin to pray. Father, we come before the throne of grace. We come before the throne of grace in the name of Jesus. Lord, we have come to this place with full confidence that you will be here. Oh, Jehovah Jireh, we need you in this place. Jehovah Shammah, we need you in this place in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo tunakuhitaji Mfalme Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, karibu katikati yetu kwa jina la Yesu. Useme nasi kwa jina la Yesu, utuguse kwa jina la Yesu, utuguse watu wako kwa jina la Yesu, tuguse kwa jina la Yesu, tuguse kwa jina la Yesu. Tunakuhitaji mahali hapa. Mimi ninakuhitaji Mungu Mtakatifu. Wewe Mungu tuliyekuwa tukiongea na wewe wiki yote hii, tukisema na wewe, tunakuhitaji leo Jumapili ututembelee, na leo tupo hapa tunaomba ushuke katika chumba hiki, shuka katika chumba hiki, tembea katikati yetu, utuguse, ututakase, Dhambi zetu, tunatubu dhambi zetu, tunatubu makosa yetu, tunatubu Baba, tunatubu dhambi za watoto wetu, tunatubu dhambi za wake zetu, tunaomba msamaha wa dhambi zetu. Roho Mtakatifu, neno linasema tusikuudhi, tusikuudhi popote pale tulipokuudhi. Roho Mtakatifu, tunaomba msamaha, tunaomba msamaha. Roho Mtakatifu, tusamehe, tusamehe, tusamehe. Roho Mtakatifu, Yesu tusamehe, Yesu tutakase, Yesu tutembelee katika jina la Yesu. Clap your hands, clap your hands, clap your hands. Katika jina la Yesu tutembelee, tuguse, tutembelee, tuguse kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tutembelee, tuguse kwa kama omba, omba, omba. Katika ombea jirani yako sasa, tumwombee jirani yako, Mungu amtembelee. Kama kuna mizigo moyoni mwake, Mungu ashughulike na mioyo na mizigo moyoni mwake. Omba, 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 omba. Omba katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Hey Jehova, namwombea yeyote katika chumba hiki ambaye ana mizigo moyoni, ana mizigo moyoni, ana maswali moyoni, yako mambo yanamsumbua, katika jina la Yesu Kristo mkumbuke. Piga makofi tunaomba, piga makofi, piga makofi tunaomba katika jina la Yesu, piga makofi tunaomba katika jina la Yesu Kristo. Waguse watu wako, watembelee watu wako kwa jina la Yesu, waguse watu wako, watembelee watu wako kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. We need you in this room. We need you in this room. Mighty God, we need you in this room. Jehovah, we need you in this room. Nobody else but you. Nobody else but you. You are so worthy, Lord God. Ni wewe peke yako kimbilio letu. Ni wewe kimbilio letu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakuhitaji Jehova, useme nasi leo, sema nasi Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Jesus. Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We have one more prayer need we need to pray for. Tuna ombi moja zaidi ya kuombea. Nataka tuombe kuvunja mipango yoyote ya shetani ya roho ya kifo kumpata mtu yeyote katika chumba hiki na katika familia zetu.
I want us to pray against the spirit of death for everybody or anybody in this room.
Nataka tuombe tuzimishe, tu cancel, tuzimishe mipango yoyote ya vifo mwezi huu wa kwanza.
I want us to pray to cancel and destroy any plans of the devil towards with using the spirit of death.
Tangu mwaka ulipokuwa unamalizika,
From the time that the year was ending,
kwa sababu kila mwaka tunajua ya kwamba mwaka unapomalizika vifo vinaongezeka,
because we know every time we approach the end of the year, the amount of deaths increases.
huwa tunaongeza maombi,
And so we increase our prayers.
lakini habari tunazozisikia za vifo unabaki unashangaa.
But the news that you hear about people dying, it amazes you.
Tuliwaambia wiki chache zilizopita namna ambavyo huyu mfanyakazi kazini kwa Doreen,
We told you a few weeks ago about the lady that was working with Doreen.
yeye na binti yake
This woman and her daughter
walipata ajali siku moja.
had an accident the same day together.
Doreen analetewa habari kwamba wamekuandika wewe kama emergency contact,
And so Doreen got the news that, Doreen, you're the one who they put as their emergency contact.
na baada ya kuwa wamefikishwa hospitali, yule binti alikuwa tayari amekufa.
And so by the time they get to the hospital, the daughter was already gone.
Oh, thank you, thank you, thank you, thank you. Asante kunikumbusha. Binti alikuwa amepata tatizo kwenye mguu, ikabidi waukate mguu.
And so thank you, Mama, for reminding me. The daughter had gotten some type of an infection on her leg, and so they had to cut her leg.
Lakini ubongo ukawa unavimba akiwa kwenye koma.
But her brain continued to swell while she was in the coma.
Mama yake akawa unconscious, hajitambui pia.
Her mother was unconscious.
Na baada ya siku chache wote wakafa.
And after a few days, both of them died.
Lakini mama mzazi wa huyo mama wa mtoto, sio kama ni bibi,
But the grandmother now, the mother of the mother of that daughter, the grandmother,
akawa tayari anajiandaa kuja Marekani kuchukua maiti.
Had already prepared herself to come to America to take those two dead bodies.
Ni kama alikuwa anajua kitakachokwenda kutokea kwa mjukuu na binti yake.
It's almost as if this grandmother knew already what's going to happen to her daughter and her granddaughter.
Jamani, nawakumbusha wale ambao mnajisahau,
I'm reminding you who keep on forgetting.
uchawi na wachawi wameongezeka.
Witchcraft and witches are increasing.
Na Columbus hii
And in Columbus,
wako wengi sana, wewe ndio unajisahaulisha.
there are so many of them now. You're the one who refuses to believe it.
Na wengine sio wachawi, lakini ni washirikina.
And some of them are not really pure witches, but they practice some type of witchcraft.
Wao wanaweza wakapeleka jina lako kwa mchawi wao,
They will actually take your name and take it to their proper witch.
jina la watoto wako kwa mchawi wao,
The name of your child to the witch.
jina la ndoa yako kwa mchawi wao,
Have your marriage to their witches.
jina la kazi yako kwa mchawi.
Your job, again, to their witches.
Wana lengo lile lile ambalo ni kusudi la shetani.
They have the same plan, which is the plan of the devil.
Nataka tuombe kuzimisha hiyo roho katika jina la Yesu.
I want us to pray and cancel that spirit.
Piga makofi katika jina la Yesu. Baba, tunakuja kwako katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Katika jina la Yesu.
Wewe ni Mungu uliyetuambia ya kwamba tukuite nawe utaitika katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema ya kwamba popote walipo wawili wakikubaliana kwa lolote wakaomba utajibu katika jina la Yesu. Katika chumba hiki tuko zaidi ya wawili. Kwa jina la Yesu Kristo tunazimisha roho za vifo katika jina la Yesu Kristo. Tunazimisha roho za vifo kwa jina la Yesu Kristo. Tunazimisha roho za vifo katika jina la Yesu Kristo. Kifo chochote kile kwa ndugu zetu, kwa watoto wetu, kwa wake zetu, kwa kazi zetu, kwa biashara zetu, kwa fedha zetu, kifo chochote kile, zimika, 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 zimika kwa jina la Yesu, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto, mipango ya shetani kinyume nasi, teketea, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, teketea kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Father, we thank you now. Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umekwisha kukaa katikati yetu.
Oh,
Tunausikia uwepo wako mahali hapa.
yes, Jesus.
We feel your presence in this place. We feel your presence in this room.
Hallelujah. Tunausikia uwepo wako mahali hapa.
Thank you for being here, Lord.
Asante kwa kuwepo mahali hapa.
Thank you for coming, Lord.
Asante kwa uwepo wako Mwokozi.
Thank you for filling this place with your presence.
Asante kwa kujaza uwepo wako mahali hapa.
You are in this room.
Wewe uko mahali hapa.
We clap our hands for you now. We clap our hands for you, Lord.
Tunakupigia makofi Baba.
We clap our hands for you in the name of Jesus.
Tunapiga makofi kwa ajili yako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Hallelujah.
Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Fill this place with your presence. Fill this place with your presence.
Name of Jesus. We love you. We love you. We love you. I love you. I thank you that you gave me another chance to be among the people that will celebrate 2025. Lord, I thank you. Thank you, Lord God of mercy. Thank you, Lord God of mercy. The Bible says, great is thy faithfulness. Morning by morning, new mercies we see. Lord God, the Bible says it is of the Lord's mercies we are not consumed. It is of the Lord's mercies we are not consumed, because his compassion fails not. They are new every morning. Great is thy faithfulness. It is the Lord's mercies. It is of the Lord's mercies. Full of mercies, we are not consumed, because your compassion fails not. It is your mercy and your compassion gave me an approval to step into new year. I thank you. I did not step into new year without my sons. Some people stepped into new year without their children. Somebody lost to somebody. But I thank you. Asante Mungu mwema. Pokea utukufu wote. Ni katika jina la Yesu Kristo. And everybody say amen. Clap your hand for the Lord and pigia Mungu makofi kwa sababu ya hili.
Hallelujah.
You may be seated in the presence of God.
Unaweza kukaa katika uwepo wa Bwana
Without taking too much time,
bila kupoteza muda zaidi.
we are going to hear the word of the Lord.
Tutakwenda kusikia neno la Mungu.
Pastor Nnunu is ready to bring forth the word.
Pastor Nnunu yuko tayari kuleta neno la siku ya leo.
And I want you to be ready because she has studied for so long with this topic.
Na nataka ujiandae vizuri sana kwa sababu amejifunza kwa muda mrefu kuhusu hili somo atakalofundisha leo.
And she started teaching us
Na alianza kutufundisha
from the beginning of this month.
toka mwanzo wa mwezi huu.
As she was teaching,
Na alipokuwa anafundisha,
nikajifunza the following.
I learned the following.
Nisikilize kwa makini.
Listen to me very careful.
Nikajifunza
I learned
when God handpicks his servant.
Mungu anapomchagua mtumishi wake.
Mnanisikia?
Are you listening to me?
Nikajifunza
I learned
when God handpicks his servant,
Mungu anapomchagua mtumishi wake kwa mkono wake yeye mwenyewe,
the devil
shetani na yeye
handpicks
anachagua vile vile kwa mkono maalum
qualified enemies against that servant. My God.
maadui maalum wa kumpinga yule mtumishi Mungu aliyemchagua.
Mnanisikia?
Are you hearing me, people of God?
I just say something powerful.
Nimesema kitu kimoja cha nguvu sana.
When God handpicks his servant,
Mungu anapochagua mtumishi wake maalum,
the moment the devil learns of that servant,
ile dakika tu shetani amejua kwamba yule mtu amechaguliwa,
he handpicks qualified enemies against that servant.
shetani sasa na yeye anatafuta maadui maalum.
Na wengine anaanza nao tangu wanazaliwa.
And some of the servants the devil starts with from the time they are born.
Alianza na Yesu kitabu cha Mathayo.
He started with Jesus in the book of Matthew.
Herode aliposikia tu Yesu amezaliwa,
As soon as King Herod heard that Jesus was born,
kakasema ka sentence kwamba eti ni mfalme wa Uyahudi.
and he made a statement that he's the king of the Jews.
Biblia inasema ikamchafua sana Herode.
And so the Bible says it irritated Herod.
Shetani aliyekuwa na Herode akasema nitakwenda naye huyu.
The devil that was with Herod decided that this is who I'm going to deal with.
Herode akawa ni adui wa kwanza katika maadui wengi waliokuwa wanamfuatilia Yesu.
And so King Herod became the first qualified enemy amongst many people who were against Jesus.
Your Bible says he killed so many children
Biblia yako inasema aliua watoto wengi
because he was going after Jesus.
kwa sababu alikuwa anamtafuta Yesu tu.
When God handpicks you, there is a purpose you have, you are carrying in you.
Mungu akikuchagua wewe maalum, kuna kusudi maalum unalibeba ndani yako.
Pastor Nnunu is ready to bring forth the word.
Sasa Mama Nnunu yuko tayari kutufundisha neno la leo.
Naomba tupige makofi na vigelegele kwa Yesu.
Hallelujah. Let's clap for Pastor. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Lamb of God, worthy is your name. Jesus, Jesus, come on, come on. Lamb of God, worthy, worthy is your name. My Jesus, nobody like you, Jesus. Lamb of God,
Hallelujah. Thank you, Jesus. Asante Yesu. Worthy to be praised. In Jesus' name. And every soul say amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
It's good to be in the house of God.
Ni vizuri kuwa nyumbani mwa Mungu
And it's good to know Jesus.
na ni vizuri kumjua Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunaweza kukaa.
Everybody may be seated.
Amen. It's good to see every one of you.
Na ni vizuri kuwaona wote humu nyumbani mwa Bwana.
I love you so very much.
Na wapenda wote kwa upendo mkubwa.
But Jesus loves you more.
Lakini Yesu anawapenda zaidi.
Because he died for you.
Kwa sababu alikufa kwa ajili yako.
He always fights your battles.
Na kila siku anapigana vita vyako.
Kila siku anapigana vita vyako.
He always fights your battles.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kama leo umesimama kwa sababu anapigana vita vyako.
You are standing because he's fighting your battles.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anakwenda kule ambako huwezi kwenda.
He goes where you cannot go yourself.
Hallelujah.
Hallelujah.
Oh, thank you, Jesus.
Oh, asante Bwana Yesu.
Amen.
Amen.
Tutakwenda kujifunza
We are going to learn
kulitumikia kusudi la Mungu
how to serve the God's purpose
katikati ya mashambulizi,
in the middle of the battle.
au kulitumikia kusudi la Mungu
To serve God's purpose
wakati mgumu,
in the very hard time, during the attack.
wakati unashambuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wengine wanafikiri wakikosea,
Some people think whenever they make mistakes,
wanafikiri is not a part of the journey.
they don't, hawajui kwamba ni sehemu ya safari.
Hata unapokuwa unakosea
And whenever you make mistakes, it's also part of the journey.
ni sehemu ya safari. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Glory to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo tulijifunza wiki iliyopita,
So we learned last week,
unaweza ukawa katikati ya kusudi la Mungu
you might be in the middle of God's plan or purpose, and you start getting attacked.
alafu ukaanza kushambuliwa, alafu ukafikiri uko nje ya kusudi,
And you think that you're outside God's purpose, but you are right in the middle of God's purpose.
kumbe uko katikati ya kusudi, ila Mungu anaongeza misuli yako.
But God is just strengthening you, your muscles.
Hallelujah.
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 Kusudi la Mungu katika maisha yako ni kubwa sana, na kusudi lako ambalo Mungu amefanya uzaliwe kwalo,
The God's purpose in your life is huge. And the purpose of you being born, somebody do not have that.
mwingine hanalo, ni la kwako.
It's just yours.
Kuna wengine walizaliwa wakatengeneza ndege, airplane, yes, and then wakafa, lakini leo tunatumia.
Some people were born, they made planes, and then they died. But today we are using the planes.
Wengine walizaliwa wakatengeneza mataa ya barabarani
And some people were born, some people make traffic lights so that people may not die.
ili watu wasife, wao wakaenda walimaliza kusudi lao.
But they died. They finished their purpose.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wanajua ya kwamba umezaliwa kutimiza kusudi kwenye kizazi chako?
How many people know that you were born to fulfill the purpose in this generation?
Haleluya. Na wakati mwingine tunapoongelea kusudi
Hallelujah. Sometimes when we talk about purpose, we think about the Pope.
tunawaza madhabahu, labda zile 5 huduma,
We talk about the fivefold ministry,
labda mchungaji, mwalimu, kuhani,
pastor,
priest.
priests and teachers.
Lakini leo nataka uongeze upana wako,
So today I want you to expand your knowledge,
kwa sababu nilimuona Mungu alimuita Daudi,
because I saw God calling David, but because he called him in the politics.
lakini alimuita kwenye siasa. Nilimuona Mungu akimuita Danieli, lakini alimuita kwenye siasa.
And God called Daniel, but he called him in the politics.
Lakini kulikuwa kuna kusudi ndani ya siasa ili ufalme mzima umjue Mungu.
But there was a purpose in the politics, so the whole kingdom may go God.
Naona Mungu aliweka kusudi ndani ya Shadrach, Meshach na Abednego.
And God put a purpose in Shadrach, Meshach, and Abednego, and then they were called captives.
And then wakachukuliwa mateka. Kwa hiyo ilionekana kama kusudi walilozaliwa kwalo
So it was known that the purpose they were called, it was shaken a little bit.
limetikisika kidogo. Lakini Biblia inasema kule walikoenda walienda kutimiza kusudi ili ile nchi iweze kumjua Mungu wa kweli.
But the Bible says, where they went, they went to fulfill their purpose, so that the country may know the true God.
Hata walipoambiwa wale chakula pale,
Even when they are told to eat the food, they refused to eat because they knew that if they eat the food,
walikataa kula kile chakula kwa sababu walijua wakila kile chakula. Oh, I love that. Mnanimalizia kuhubiri.
I love how you finish my preaching.
Hallelujah.
Hallelujah.
Namuona Danieli, Pastor Donis alikataa kula chakula.
I see Daniel. Pastor Donis, Daniel refused to eat the food.
Inawezekana ndio maana
It may seem this is why
watu wa theolojia wanasema
people People of the theology says,
Watu wa theolojia wanasema inawezekana ndio maana yule simba alishindwa kumla Danieli.
that's why people of theology say, that's why the lion could not eat Daniel.
Ndani ya Danieli kulikuwa hakuna chembechembe za nchi yao.
Because inside of Daniel there was not even a pure anything from that country.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
Hallelujah. Na wewe kuna vitu Mungu ameviweka kwenye DNA yako,
Hallelujah. And there's something in your body that God put in your DNA that when the enemy looks at you,
ya kwamba adui akikuangalia kuna ka DNA anakaona kanazunguka zunguka,
you have a DNA from God himself that will move inside of you.
kanakuwa kanauzi, lakini kale ka DNA ndo kanakupeleka kwenye kusudi lako.
That irritates the devil. But that DNA, that is what takes you to your purpose.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kale ka DNA kwa sababu anapokuokoa anaweka DNA yake, alafu kila unapoenda mapepo yanaona ile chapa ile, kale ka DNA kanaanza kufanya kazi.
That DNA, because when God saves you, God put his DNA inside of you. And so wherever you go, the demon sees the mark on your forehead. And that is not working.
Haleluya!
Hallelujah.
Tunaona moto haukuweza kuwaunguza Shadrach, Meshach and Abednego kwa sababu Mungu mwenyewe ni moto, asingeweza kuwaunguza watu wake.
So we see fire could not burn them, Shadrach, Meshach, and Abednego, because God himself is fire. So he could not burn his own people.
Haleluya!
Hallelujah.
Asingeweza kuwaunguza watu wake.
He could not burn his people.
Unajua kuna sehemu ukimfahamu Mungu
You know, there is a place when you know God,
hata pagumu unaingia,
even when there is a difficult place you can enter.
kwa sababu unajua anaingia na wewe.
Because you know that God goes with you.
Haleluya!
Hallelujah.
Mfalme aliangalia akasema, mbona niliwarusha watatu,
The king looked at them and he said, there were three people in that pit, but I see four people in there.
lakini namuona wanne anafanana na miungu.
They look, one of them looked like the Son of Man.
Mfalme alikuwa anajua mizimu.
The king knew the demon.
Mfalme alikuwa anajua miungu.
The king knew about kings.
Kwa hiyo alipomwangalia wanne akasema anafanana na miungu.
So when he saw the fourth man, he said he looked like a king. He looked like the God.
Haleluya! Akawaambia watoe, watoe, watoe.
He said, remove them from the pit, remove them from the fire.
Akawaambia watu wote, mnamwabudu Mungu wa Meshach, Shadrach and Abednego.
And he told everybody in that country to worship the God of Shadrach, Meshach, and Abednego.
Walikwenda kutimiza kusudi kwenye ile nchi.
They went to fulfill the purpose in that country.
Ni ajabu sana pastor umeongea kuhusu spirit of death.
It's amazing that, Pastor, you talk about spirit of death.
Kwa hiyo leo nilikuwa nataka kuongezea
So today I wanted to add
kusudi, kutumikia kusudi.
to serve the purpose,
Let me go to my title. So I'll go before. All right. KULITUMIKIA kusudi la Mungu
to serve the purpose of God
huku una deal na mitego ya mauti.
while you are dealing with the trap of the enemy coming from death.
Yes. Huku unafuatiliwa na roho ya mauti.
While the spirit of death is following you.
Kwa sababu tunaona kila mwenye kusudi
So we see that everyone with purpose,
adui alimfuatilia kwa mtego wa mauti.
the enemy followed them using the trap of death.
Yes. Adui anapokuwa anamfuata mwenye kusudi,
Whenever the enemy follows someone with a purpose,
amfuati kumdistract tu,
does not follow to destruct them.
anamfuata kumuua.
He followed to kill them.
Think about that.
Just fikiria hivyo for a minute.
Alipokuwa anamfuata Yesu,
When he was following Jesus,
aliua watu wengi, lakini alimmiss Yesu.
he killed so many people but missed Jesus.
Alipokuwa anamfuata Samsoni,
When he was following Samson,
alimtoboa macho,
he poked his eyes, but he was going to kill him.
lakini alikuwa anampeleka kumuua. Lakini kwa sababu the purpose ya Samsoni,
But because of the purpose of Samson,
I'm sorry, I will try to do Swahili. Kwa sababu ya kusudi la Samsoni,
because of the purpose of Samson,
hata kama alitobolewa macho,
even though his eyes were poked, hallelujah,
haleluya, aliyekuumba anajua siri alipoiweka.
God, the God who created you knows the secret.
Waliomtoboa macho walisahau kumkata nywele.
Those who cut his eyes forgot.
Haleluya! Adui anaweza akakuharibu, lakini akasahau siri ambayo unayo pamoja na Mungu.
The enemy can destroy you, but forgot the secret of God.
Unajua ulipokuwa umezaliwa, mama yako alikuwa na nini na Mungu, alikuwa na
You know, when you're born, your mother had a
covenant with God. Yes.
covenant with God.
Tena actually Eric, when I look at you nimeisikia hiyo. Wakati mama yako anakuzaa alikuwa na covenant na Mungu.
When your mother buried for you, you had a covenant with God.
Hallelujah.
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 Wangapi wanajua kwamba wamama wanajua kuomba?
How many people know mother can pray?
Wamama wanajua kushika the throne of grace.
How many people know mother can pray?
Wamama wanajua kuombea watoto.
Mother knows how to pray for their children.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba aliye malaika Akamtokea mamake Samsoni akamwambia kwamba utazaa mtoto na yule mtoto hutamkata nywele.
So the Bible says, whoever is the appeared to Samson's mother and told her, you're going to have a baby. And the baby, you are not going to cut his hair.
Unajua huwa tunasema kila kitu ambacho Mungu amekuambia shetani anakijua.
We said now everything God tells you, the devil knows.
Sio kweli.
It's not true.
Malaika alimwambia mamake Samsoni kwamba huyu asikatwe nywele.
The angel told Samson's mom that this child cannot cut his hair.
Alipokatwa nywele
But when the child was cut his hair by Delilah, they poked his eyes.
na Delilah, wakamtoboa na macho. The sign of the eyes in the realm of the spirit
Katika ulimwengu mwingine wa kiroho, is ability to see, ability kwa kutambua.
ni uwezo wa kuona, uwezo wa kudiscern. Unaweza ukaona lakini usijue ni nini.
You can see, but you cannot discern.
To see na kuona ni vitu viwili tofauti.
To see and to discern is two different things.
Okay. To see and to look is two things different. Yes.
Kuangalia na kuona ni vitu viwili tofauti.
Unaweza ukakiona kitu
You can see something,
lakini ukashindwa kukidiscern.
but you cannot be able to kupambanua.
I will explain to you.
I will explain. Nitakuelezea.
Yeah. Kulikuwa na malaika watatu
There are three angels
ambao walikwenda kwa Ibrahim.
who went to Abraham.
Angel wangapi
Three angels who went to Abraham.
ambao walikwenda kwa Ibrahim? Biblia inasema katika wale watatu mmoja alikuwa ni Mungu mwenyewe,
The Bible says, among three angels, one of them was God himself.
lakini alivaa vazi la malaika.
But he put on a garment of an angel.
Ibrahimu alipokwenda kuwalaki,
When Abraham went to meet them,
alikwenda kwa yule ambaye ni Mungu,
he went to the one who was God himself.
akampigia magoti.
And then he kneeled down.
Walikuwa watatu, lakini Ibrahim alikwenda to the middle one and then akapiga magoti.
There were three of them, but Abraham went to the middle one, and then he kneeled down.
Manake aliona, hakuangalia.
Because he saw. He did not see, he saw.
Manake aliona, hakuangalia.
Because he saw. He did not see.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mmenielewa tofauti ya to look and see?
Do you understand the difference between see and to discern?
I want that to sink.
I want it to sink inside of you.
So I will give you 1 minute so you can think.
So I will give you 1 minute to let it sink inside of you.
Biblia inasema Samsoni wakamkata nywele.
The Bible says they cut Samson's hair.
Adui
The enemy
hakuikumbuka siri ya nywele.
did not remember the secret of hair.
Kuna siri unazo na Mungu shetani asijui.
You have secret with God that no.
Kashazisahau kama ulipakwa mafuta. Ameshasahau kama ulitabiriwa.
Never forget that you spoke over you.
Alishasahau kama baba yako alikunenea maneno.
Never forget that your mother spoke about you.
Hallelujah.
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 Aya, aya, aya. Kwa Biblia inasema walikuwa wamekusanyika siku hiyo,
The Bible says they were gathered that day, the whole nation,
taifa zima, all the military,
all
mfalme na mfalme na ulinzi wote wa ile nchi walikuwa wamekusanyika sehemu moja.
majeshi yote, and the kings, and the protection of the whole country, they were all gathered in one place.
Naongea kuhusu kusudi.
I'm talking about purpose.
Samsoni alikuwa amezaliwa ili kuua adui wa Israeli,
Samson was born in order to kill the enemy of Jewish.
lakini siku zote hakuweza kuua nchi nzima.
But the whole time he could not kill the whole country.
Siku zote hakuweza kuua jeshi zima.
He could not kill the whole world.
Alikuwa anaua portion by portion.
He was killing alikuwa anaua little by little.
Lakini alipotobolewa macho, Pastor Donis akawa haoni.
But when they cut his eyes, Pastor Donis, he could not see.
Lakini ile nadhiri ile ya kwamba usikatwe nywele wakawa wameisahau.
But that covenant that you cannot cut your hair, they forgot about that.
Biblia yangu inaniambia akamwambia mtu mmoja katika wanajeshi, hebu nipeleke kwenye pila la hili jengo.
My Bible says, he told one person, him among those nations, among that war, take me to the pillar of this building.
Usizanie kukosea kwako kunaharibu kusudi.
Don't ever mistake that you make a mistake with you.
Kukosea kwako kunakupa experience.
When you make a mistake, does not ruin your purpose.
Haleluya! Kukosea kwako kunakupa experience.
When you make a mistake, you give experience.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba yule akajua kipofu huyu
So the Bible says, everybody knew, oh, he is blind.
anaona nini?
They saw, oh, he cannot see.
Zamani alikuwa powerful lakini hana kitu.
Well, before he used to be powerful before he got he's blind.
Kwa sababu tumemnyang'anya kile alichokuwa nacho.
Now we took away his hair and his power, so they underestimated Samson.
Kwa hiyo walimuunderestimate. Usimu Hiyo akapelekwa.
So they took him,
Tena alikuwa amevaa minyororo.
and he was wearing chains.
Think about it.
Fikiria hivyo kidogo.
Umekuwa slave.
Umekuwa mtumwa.
Wewe ambao ulikuwa the greatest.
Wewe ambao ulikuwa mkubwa sana.
Wanakucheka siku hizi.
They laugh at you nowadays.
Wanasema hana kitu yule.
They say, oh, he got nothing nowadays.
Hallelujah. Na tumemfunga chains.
Hallelujah. And we have bound him in chains.
Hawezi kufanya chochote.
He cannot really do anything.
Kumbe the presence of God is inside of you.
But they don't know the presence of God is inside of you.
Anasema yeye aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wa dunia hii.
The Bible says, what is inside of me is greater than the one who's in the world.
Hallelujah.
Hallelujah.
Biblia inasema
The Bible says they took Samson, bound in chains.
Samsoni kule hakuwa na baba.
Samson did not have a father.
Samsoni kule kulikuwa hakuna mama.
Where he was, there was no mother.
Samsoni kule kulikuwa hakuna Waisraeli wa kukuombea.
Where they took him, there was no Israelite to pray for him.
Unaweza kuwa kwenye dichi watu wanashindwa kukuombea.
He might be in the ditch and no one to pray for you.
Samsoni alikuwa kipofu.
Samson was blind.
Can you imagine ulikuwa na macho yako?
Can you imagine you having your own eyes?
And then uliambiwa na Mungu kwamba hakuna kama wewe.
And that God told you there is no one like you.
Hata kuzaliwa kwako malaika ilibidi atumwe atangaze.
And they say even your birth, you have to send angels to declare.
Lakini leo umekuwa kicheko cha kila mtu.
But then today everybody is laughing at you.
Samsoni akasema, take me to the pillar of this building.
Samson said, take me to the pillar of this building.
My God is a great God.
My God is a great God.
Amemaliza kazi na mimi.
God is not done with me.
Anafanya kazi na mimi.
God worked with me.
Actually anaishi ndani yangu.
God and he lives inside of me.
Ameweka madhabahu ndani yangu.
God, he lives inside of me.
Wakampeleka kwenye pillar.
They took him to the pillar.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alipofika kwenye pillar.
When he got to the pillar,
Hallelujah. Come on, Ivana, come on, stand right here.
Ivana, come here.
Hallelujah. Alipofika kwenye pillar, akashika pillar.
When Samson got to the pillar, he held the pillar.
Akasema, my God, my King, the one that you anointed me.
He said, God and my King, Mungu ambaye amenipaka mafuta.
Na ulinipa kazi ya kuangusha adui zako.
And you gave me the work of doing your work, oh God.
Mimi nikakukosea.
I know I'm sin against you.
Ninakuomba unipe one more time.
I pray that you may give me one more chance.
Give me one more chance, Lord.
Nipe muda wa mwisho Baba.
I will never let you down.
Na sitakuangusha Baba.
And the Bible says, the presence of God came to join him.
Na Biblia inasema upako wa Mungu ukashuka mahali pale.
He pushed that pillar and everybody went down.
Akasukuma ile na kila mtu akaanguka.
And himself.
Na mwenyewe pia akaanguka.
Lakini alikuwa amemaliza kusudi.
But he was done with the purpose.
Maana aliwamaliza wote na yeye mwenyewe.
Because he killed everybody else.
Biblia inasema akaenda kulala na baba zake.
The Bible says he went to sleep with his father.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah. E.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
I feel fire.
Oh, I feel fire in here.
Kwa wale wanaojiangalia, unasema nimekwisha.
For those who look at themselves and say, I'm done.
Unasema nimekwisha.
And they say that I'm done.
Maybe ugonjwa nilioupata unanimaliza.
Maybe the disease I have, I'm done.
Matatizo yananipeleka chini.
Maybe you say, oh, my problem take me down.
Oh, kazi nimepoteza.
Oh, Mr. I lost my job.
Marafiki wameniacha.
Or you say, my friends left me.
Shuleni nafeli mitihani.
Maybe at school I keep failing.
Oh, mume amenikataa.
Oh, my husband left me.
Nataka kukuambia kusudi liko ndani yako.
I want to tell you that the purpose is inside of you.
Ninatembea na wewe.
The purpose is inside of you.
Ninasubiri siku ambayo utamwambia Mungu wa mbinguni, najua ya kwamba nimefail many times, lakini give me one more time.
The purpose is waiting for you to say. For you to say, Father, I know I've failed so many times. Give me one more chance. E.
Haya.
Hallelujah.
I think we can stop here.
Naomba tusimame hapa. Maybe tunaweza tukamaliza hapa.
1:58, okay.
It's 1:58.
Glory to God. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu, utukufu kwa Mungu.
The story of Paul.
Tuangalie story ya Paulo na nitaachia hapa.
Hallelujah. And then we're going to stop there. Haya. God bless you, Facebook people. Mungu awabariki sana. We love you so very much. We thank you
Mungu awabariki watu wa Facebook, Mungu awabariki sana.
for your love and for your support and for your prayers.
Tunawapenda kwa upendo wenu na kwa ajili ya kutusupport na kwa maombi yenu.
Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki sana.
We survive. Simama kwa ajili ya maombi yenu.
Tunasimama. We stand because of your prayers.
Wangapi wanajua kwamba tunategemeana?
How many people know that we depend on each other?
Biblia inasema Musa
The Bible says Moses
alikuwa anashikiliwa mkono na kina Haruni.
his hands were being held by Aaron.
Kwa hiyo hakuna anayeweza kutembea peke yake.
So no one can walk alone.
Lazima kuwe na watu wanakushikilia, watu wanakuombea, watu wanakuona unapochoka na kuinama.
You need people to hold you. You need people to pray for you. You see people to see you. When you are tired and bend down,
Biblia Of our head.
The Bible says God is the lift of our heads when we bend down.
Wakati tunainama, adui yako mkubwa ni shetani,
Your main enemy is the devil.
sio mke wako, sio mtoto wako, sio jirani yako.
It's not your wife. It's not your children. It's not your neighbor.
Kile ambacho adui amekiona ndani yako
Whatever the enemy saw inside of you, that is what he's fighting against.
ndicho anachokipiga vita. Kwa hiyo anaweza kumtumia mtu yeyote ambaye anajua anaweza kukudistract.
So he can use anyone who know that they can destruct you.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tusome kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume
Let's read the book of Acts
23:12.
23 verse 12.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yes. The book of Acts
Kitabu cha Matendo ya Mitume
23
verse 23, I mean chapter 23,
verse 12 mpaka 23.
verse 12 up to 23.
Kumbuka naongea kusudi la Mungu na mitego ya vifo.
Please remember, we are talking about the purpose of God and the trap that the devil put, the death trap that he put on you.
Ujue kila mtu duniani ana kusudi,
So know that everybody on earth has a purpose,
lakini kuna aina nne ya vifo.
but there are four types of death.
Kila mtu ana kusudi, amekuja kwa kusudi,
Everybody is here for a purpose,
lakini kuna aina nne ya vifo.
but there are four types of death.
Kuna natural death ambayo inakoziwa na Mungu.
Kuna kifo cha kawaida ambacho Mungu anakisababisha.
Kuna kifo ambacho Mungu umemaliza kazi, Mungu anakuchukua.
And there's another death that you've done with what he sent you to do and he take you away.
Kifo cha pili,
The second death
unajiafflict wewe mwenyewe. Kuna vitu unavifanya vinakuua au unajiua.
is you call upon yourself. You might kill yourself, or you do something to make you die, to cause yourself to die.
Kifo cha tatu
The third type of death
ni shetani mwenyewe anakuua.
is the devil himself kill you.
Kifo cha nne
And the fourth type of death
ni agents wa shetani kukuua,
ni wakala wa shetani wanataka kukuua, or agent of Satan wanna kill you.
kwa sababu wamepata legal ground,
Kwa sababu they have a legal, because they have legal rights to kill you.
wamepata uhalali. You hear those kind of four death?
Now you guys get the four type of death.
Kwa hiyo kwa sababu wote tuna makusudi,
Because all of us have a purpose.
hebu tuliangalie hili kidogo.
Let us look at this real quick.
Okay. If Grace, you can read for me, I will appreciate.
Yes. I'm going to read the book of Acts, chapter 23, verse 12 up to 23. The Bible says, and when it was a day, a certain of the Jews banded together and bound themselves under a curse, saying that they would neither eat nor drink till they had killed Paul. And there were more than 40 which had made this conspiracy. And they came to the chief priests and elders and said, we have bound ourselves under a great curse, that we will eat nothing until we have slain Paul. Now therefore, ye with counsel signify to the chief captain that he bring him down unto you tomorrow, as though he would inquire something more perfectly concerning him.
Amen.
And we, or ever he come near, are ready to kill him.
Continue.
And when Paul's sister's son heard of their lying in wait, he went and entered into the castle and told Paul. Then Paul called one of the centurions unto him and said, Bring this young man unto the chief captain, for he has a certain thing to tell him. So he took him and brought him to the chief captain and said, Paul the prisoner called me unto him and prayed me to bring this young man unto thee, who has something to say unto thee. Then the chief captain took him by the hand and went with him aside privately and asked him, What is that thou hast to tell me? And he said, The Jews have agreed to desire thee that would bring down Paul tomorrow into the council, as though they would inquire somewhat of him more perfectly.
Amen. Right there. Just hold right there. Pastor, don't read in Swahili.
Jesus. Watu wa Mungu, sikilizeni maneno ya Mungu. Mstari wa 12. Kulipopambazuka, Wayahudi wakafanya mapatano, wakajifunga kwa Kiapo, my God, kwamba hawatakunywa hata wamuue Paulo.
Mnasikia hiyo?
Hawatakula wala hawatakunywa.
Simama kwa kwanza, pastor. Huyu Paulo ni mtumishi wa Mungu.
Paul is a servant of God.
Wanafanya mapatano ili asiendelee kuhubiri.
They are now having a council so that he may stop preaching.
Alafu waliofanya mapatano ni Waisraeli.
And those who got together are Israelites.
Alafu pastor, wanatumia njia zile zile za kimungu.
And they're using the same
Godly ways.
godly ways
Yes, tukumuua.
to kill Paul.
Wanapita kwenye principles za kiroho.
They are going through the spiritual principles.
Kwanza wakawa 40.
First of all, there were 40 of them.
Na tunajua Yesu alifunga siku 40.
And we know that Jesus fasted 40 days.
Tunajua kwamba Moses was trained 40 years in the wilderness.
And we know that Moses alikuwa trained for 40 years.
Tunamwona Moses ili apewe 10 Commandments.
We see that Moses, before he got 10 Commandments, he had to fast 40 days.
Alifunga siku 40. Hakunywa maji wala hakula.
He did not eat or drink.
Hao wanasema we will not eat and we will not drink
And these people also say, we will not eat or drink
mpaka tumuue.
until we kill.
Jamani, jamani. Think about that.
Fikiria hivyo kidogo.
Jesus. Katikati ya kusudi la Mungu
In the middle of God's purpose,
watu wanawaza kumuua.
people start killing him.
Mnakumbuka kuitwa kwa Paul?
Do you remember when Paul was called?
Zamani alikuwa anaitwa Sauli.
Before that, he was called Saul.
Alikuwa anaua watu wa Mungu.
He used to kill people of God.
Na alikuwa anajua anamfanyia Mungu favor.
And he knew that he was doing God a favor by killing his children.
Unajua hakuna kitu cha hatari kama unafanya kitu unajua unamfanyia Mungu, kumbe ni adui amekupitia.
There is nothing dangerous when you think you're doing God a favor, but it's an enemy who got into you, using you.
Lakini kwa sababu Mungu alikuwa na kusudi na Sauli,
But because God had a purpose with Paul,
siku moja akiwa anaenda kuwatesa Wakristo
one day when he was going to torture Christians,
akapigwa upofu,
God put blind on him. And then he fell.
akaanguka chini. Wale aliokuwa nao hawakuona kitu, lakini Paulo aliona.
Those people who were with him did not see anything. But Paul saw.
Haleluya!
Hallelujah.
Wale waliona tu general wao ambao wanamfuata
They only saw that general whom they follow is down.
yuko chini, alafu wanasema naomba mniongoze.
And then he was asking them to lead him.
Kwa hiyo wanajiuliza, mbona alikuwa anaona huyu?
So they were asking themselves, how come he's asking us to lead him and he was able to see before?
Nimewapa siri kubwa.
I gave him a huge secret.
Kila adui akitaka kukuangamiza lazima akupe upofu kwanza.
Anytime when the enemy trying to destroy you, they'll give you blindness first.
Unaona Samsoni ilibidi ampe upofu.
Do you remember Samson? He blinded with blindness.
Unaona Mungu anatumia njia ile ile Mungu mwenyewe.
And you know God used the same method to give you blindness.
Anapotaka kumgeuza Sauli ili aitwe Paulo mtumishi wake, akampiga upofu kwanza.
Before Saul was called Paul, he had to make him blind first. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka kwenye upofu kwenda kwenye utumishi.
From blindness to the ministry.
Kutoka kwenye upofu kwenda kwenye power.
From blindness to the power.
Biblia inasema ya kwamba alipopigwa chini Paulo,
The Bible says when he was struck down, Paul or Saul,
akasema wewe ni nani?
he said,
Maana Sauli alikuwa anamuona mtu.
Saul could see someone. He said, who are you?
Wale waliokuwa naye
Those people who were with him could not see anyone.
walikuwa hawaoni watu. Lakini Saul akiwa chini
But Saul, when he was down, he could see.
anamuuliza wewe ni nani?
He said, who are you?
Sasa nisikilize kwa makini.
I want you to hear me carefully.
Macho ya nje alikuwa yaone, lakini macho ya ndani yanaona.
The outside eyes could not see, but the spiritual eye could see.
Kwa nini alisema wewe ni nani?
Why did he say, who are you?
While other people wanaona blind outside, lakini yeye anamwambia wewe ni nani?
When other people could not see anything. But he could see and say, who are you?
Alafu yule ambao everybody hawamuoni anamwambia mimi ni Yesu unayeniudhi.
And everybody who can never see, oh, Jesus said, I am Jesus who you have been angry.
Maana unaweza kuongea naye hata kama una macho ya nje, lakini akiwa
And they start talking. And even though you don't have When God wants to see you, you can see.
Nakwambia ingia kikufanya usilook. Unaviona visivyoonekana.
When God wants you to see, He's going to make you see the things that you cannot see.
Hallelujah. I will not even care kama hivi itaanguka.
Hallelujah.
Maana nina shake vibaya sana. I will not even care. So listen to the people of God.
Hallelujah. Listen.
Akamwambia mimi ni Yesu unayeniuzi.
He said, I am Jesus who you make me angry.
Watu wanamwangalia, unaongea na nani?
People are looking at, who are you talking to?
Bwana akasema wewe utakaa siku 3 wewe kipofu kwanza,
But God said, you're going to be blind 3 days, you stay blind.
ili mimi na wewe tufahamiane.
So me and you can know each other.
Mimi nakutuma kwenye kusudi hapo nakimbia.
And I'm sending you to do your purpose and you're running away.
Utakaa ndani ya samaki siku 3.
You're going to stay in the belly of the fish for 3 days.
Jesus.
Jesus.
Yaani kwa lugha nyingine,
In other words,
Paulo amepigwa chini na kipofu.
so Paul was on the ground blind.
Hawa wako naye hawajui anachokipitia.
Those people who were with him, they did not know what he was going through.
Unaweza ukawa na waha wako pamoja na wewe, watu wako na wewe,
You may have people around you,
Mungu akakubana wewe peke yako.
and God can just put you in a corner, just you alone.
Hulali, wao wanalala.
You cannot sleep and they sleep.
Huna raha, wao wana raha.
You have no hope of joy, and they have joy or happiness.
Haya. Guys, give me 5 minutes, I'll be done.
People, give me 5 minutes and I'll be done. Nipe dakika tano nitamaliza.
Biblia inasema kwamba akiwa pale chini
The Bible says, when he was down,
wakamshika mkono.
they held his hand.
Hey, yani ukiwa na kusudi ni hatari kweli.
If you have a purpose, it's dangerous.
Yaani mateso unayopitia,
The agony you go through,
kusudi ni hatari sana.
purpose is very dangerous.
Ukiwa na purpose,
If you have a purpose in God,
ukiwa na kusudi la Mungu linakufuata kwa mgongo.
if you have a purpose of God in your life that is following you, it is dangerous.
Biblia inasema
The Bible says
wakampeleka mpaka kwenye nyumba
they took him to the house when he was blind.
akiwa kipofu. Akiwa mule ndani kwenye ile nyumba,
When he was in the house,
Yesu kashajielezea kwake
Jesus already appeared and he introduced himself.
kwamba mimi ndiye unayeniuzi,
That he introduced himself, telling him, I am the one who make me angry.
lakini hajamwambia mambo mengine.
But he did not tell him anything else.
Umewahi kuwa sehemu kwenye shida alafu namuomba Mungu yuko anyamaza?
Have you ever been in trouble and you pray to God and God is quiet?
Unajiuliza, niko wrong, niko right, niendelee, nirudi nyuma, nisimame, nifanyeje?
And you don't know whether you are right or you are wrong. You don't know what to do.
Just take that thing, mama.
Take that thing, mama. Chukua hicho kitu, mama.
Unajiuliza, niende mbele, nirudi nyuma, niombe masaa mangapi, nifanyeje?
Yeah, then you ask yourself, should I go forward? Should I go backward?
Mungu kanyamaza.
How many hours should I pray and God is quiet?
Alafu Mungu anaenda kuongea na mtu mwingine,
And God goes to speak to someone else
anamwambia nenda
and tell that person, go
kwa Saul,
to Saul.
mwekee mikono
Lay hands on him
afunguliwe,
so that he may be delivered, because he is my servant.
kwa sababu ni mtumishi wangu. Yule Mwisraeli akasema, nani?
That Jewish man said, who?
Yule mwenyewe alikuwa anatuua sisi,
The Jewish man said, who? The one who was persecuting us?
Sauli aliyekuwa anatutesa.
Saul who persecuted us?
Tumekuwa tunaomba umbutue,
We have asked you, God, to kill him, to deal with him.
tumekuwa tunaomba umchape.
We have asked you, God, to slap him.
Unamchapa tu siku 3 unamwachia,
You just slap him 3 days and you let him go.
alafu tena nituma mimi mwenyewe mimi tena
And then you're going to send me to go to lay hands on him?
nikamwekea mikono. Bwana akamwambia, kwa sababu ni one of you,
Because God said, because he's one of you.
you have to go,
Lazima uende.
kwa sababu alipitiwa, lakini mmoja wenu ni mwanajeshi mwenzenu.
Because he is one of you. He is also the soldier of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni mwanajeshi mwenzenu.
He said, a soldier of God.
Huwa hatuui wanajeshi wetu, huwa tunawaganga, huwa tunawasafisha, huwa tunawasaidia, huwa tunawapa nyumba, kwa
We don't kill our soldiers. We only take care of them. We only clean them. We only help them. We give them Bible says
Akawaambia wenzake
he told his friends
ya kwamba Mungu
that God
amenitokea,
appeared to me.
malaika wa Bwana amenitokea.
The angel of God appeared to me.
Ningekuwa na muda mwingi ningewaambia tofauti ya malaika wa Bwana na Bwana akikutokea.
If I had enough time, I would have told you the difference between.
Yupi malaika wa Bwana, yupi ni Bwana mwenyewe?
I would have told you the difference between God himself and the angel of God. Which one is which?
Kwa hiyo akasema kwamba malaika wa Bwana alinitokea
So he said the angel of God appeared
akaniambia 1 2 3 4.
and he told me 1, 2, 3, 4.
Wale Wakristo wakasema utaenda mwenyewe,
Those Christians told him that you were going to go alone.
wewe umedanganywa, yule anakwenda kukuua.
They lied to you. He's going to kill you.
Akasema hata aliyenitokea ni mfano wa kiungu.
He said, no. Whoever appeared to me is the example of God.
Biblia inasema akaenda akamwekea mikono Paulo, alafu Paulo akabadilishwa jina.
The Bible says he went. He laid hands on Paul. And Paul's name got changed.
Kuna siri kubwa sana.
There is a huge secret.
Yaani kuna matukio yanaweza kukutokea
There are events that can happen that you are given one name, but after the purpose is given to you, your name change according to your purpose.
ukapewa jina hili, lakini ukiletewa kusudi unapewa jina sasa na kusudi. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo akamwekea mikono Paulo, akafunguliwa macho.
Therefore, he laid hands on him. Paul's eyes were opened.
Mungu akajiintroduce kwa Paulo.
And God introduced himself to Paul.
Paulo akaanza kufanya kazi ya Mungu.
So Paul started working in the kingdom of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwanajeshi mwenzao, mtumwa wa Bwana mwenzao.
Another soldier of them. The servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mjakazi wa Bwana mwenzao.
The servant of God.
Wakawa wanafanya kwa the same shamba la Bwana.
So they were working about they was working on the same.
Shamba la Bwana likakua.
Oh, the
Leo katika Biblia kuna vitabu 9 vimeandikwa na Paulo.
The Bible says there are 9 books that were written by Paul.
Haleluya.
Hallelujah.
Mashambulizi katikati.
They attack in the middle.
Lakini tunaona Paulo kule mbele wakamtengenezea mtego sasa.
But we see later, Paul, they now prepare the trap on him.
I see.
Ooh.
Wakatega nini?
They prepare a trap on him.
Ndio tulikuwa tunausoma hapa.
And that's what we are reading.
Wakajua, unajua huyu viwango vyake ni vya juu sana vya kiroho.
They knew that Paul is on another level.
Pastor Donis alisema shetani anakuletea viwango vya saizi yako.
Pastor Donis said, devil bring qualify attack to you.
Yes. Na yeye wakasema huyu lazima tumwendee
And therefore they said, we got to go to him in the spirit.
kiroho. Watu 40
40 people
walioweka kiapo. Hivi nyinyi mnajua maana kiapo nyinyi?
who took a vow.
Nyinyi mnajua kiapo nyinyi?
Do you know what vow is?
Kuzimu ikiweka kiapo juu yako,
When
utashinda madhabahuni.
hell put a covenant, you're going to win the battle.
When the hell will put a vow against you.
Yeah. Okay, yes. Kuzimu kuweka ahadi, agano kwa ajili yako, kama atakumaliza, that they're going to finish you.
Kwamba watakumaliza. Kwa sababu wakishafanya hivyo wanatoa na sacrifices.
Because when they do that, they also give sacrifice.
Wananena maneno pale.
They start speaking things.
Wanaweka mstari kwamba utavuka hapo.
They say words that you will never cross this.
Basi wewe ukitembea unatembea hapo hapo.
So when you walk, you just walk right there where they spoke.
Kila ukitembea unatembea hapo hapo.
Every time you walk, you walk right there where they put a vow.
Kila ukitembea unajikuta uko hapo hapo.
Whenever you walk, you keep walking the same place, same spot.
Lakini Mungu ni wa ajabu, akafanya kuna mtu akaenda kumwambia Paulo.
But God is so graceful that he sent someone to tell Paul.
Kawaida huwa Mungu anakupa taarifa.
God always sends you the message.
Ikiwa ni kwa ndoto, ikiwa ni kwa maono, ikiwa ni rafiki atakuja kukuambia kitu.
He always speaks to you via vision, dreams. Or he might even send a friend to tell you.
Kwa hiyo pamoja na kiapo walichokuwa wamekiweka,
So even though they took a vow,
pamoja na kufunga kutokula wala kunywa,
even though they fasted and prayed, no eating, no drinking, they could not do it.
hawakuweza. Kwa sababu Paul kuitwa kwake
Because Paul's calling
ni hatari.
danger.
Yaani kuitwa kwake kwanza kilikuwa ni kishindo.
Just the purpose that he was called was always very powerful.
Kila kitu kigumu unachokipitia ambacho kinapeleka habari nje,
Anything that's very difficult that send message outside,
kila tatizo unalolipata ambalo linavuma,
any trouble that is going
Ikiwa ni kazi, ikiwa ni kifo, ikiwa ni ndoa, ikiwa ni watoto wanakutia aibu, ikiwa ni wazazi wamefanya kitu wamekutia aibu, hayo makelele ya ubaya,
Whether it's work, whether it's death, whether it's marriage, whether it's children, or even parenting, those noises, the bad noises, grace will be double.
wema utakuwa mara mbili yake. Haleluya!
Hallelujah.
Wema utakuwa maradufu yake, kwa sababu hakuna pain ya kimungu isiyokuwa na reward.
Grace always will be double. Because there is no pain in God that there is no reward.
Haleluya!
Hallelujah.
Kusudi la Mungu linaloshambuliwa kwenye maisha yako,
Purpose of God that has been attacked in your life.
lakini anatumia mtego wa kifo,
But the devil uses the trap of death.
na kila mtego uliowekwa
And every trap that is put upon you,
upon Paul alishindwa.
upon Paul was defeated.
Unaona Daudi, namalizia, alipokuwa anapiga mziki kwenye nyumba ya Sauli mfalme.
You see David, when David was playing instrument in Saul's house,
Ukienda kusoma Second Samuel, Biblia inasema mfalme
when you read 2 Samuel, the Bible says the king was afraid of David.
akamwogopa Daudi kwa sababu watu walikuwa wanasema Daudi
Because people are saying David have killed 1,000
ameua maelfu, Sauli ameua mamia.
and the Saul has only killed 100.
Kwa hiyo Sauli Biblia inasema akamwekea Daudi mtego wa kifo
So the Bible says Saul put a trap to kill David.
katikati ya kusudi. Maana Daudi lazima awe mfalme.
Because we knew that David had to be a king.
Ukiweka mtego wa kifo, mtego wa kitu chochote, lakini ishaandikwa na kashapakwa mafuta.
Well, David was already written to be a king.
Haleluya! Kwamba lazima awe mfalme.
That they were written to be a king, no matter what.
Biblia inasema mfalme akamfuata Daudi
The Bible says the king went to David.
akamwambia, nitakupa mtoto wangu
He said, I will give you my daughter to be your wife.
awe mke wako, ili amsogeze karibu.
To be your wife. In order to bring him closer to him.
Daudi alipopewa Mikael,
When David was given Michal the wife,
baba alikuwa na mpango ampe Daudi mtoto wake wa kike
Saul had a plan to give David his daughter for marriage,
ili amwekee mtego wa kifo amuue.
so that he may trap him to kill him.
Kwa hiyo alipompeleka yule mtoto akaoana na Daudi,
So when he took his baby daughter to Paul to marry, when they got married,
walipooana baba akarudi kwa mke wa Daudi, kwa mtoto wake,
so then Saul went to his daughter
kumwambia mtoto wake desire au plan aliyokuwa nayo
to tell his daughter his plans he has on David.
kwamba kusudi la mimi kufanya wewe uolewe na Daudi ili tumuue Daudi.
He told his daughter that I wanted you to marry David so we can kill David.
Hakujua kama moyo wa mtoto wake ulikuwa umeshamwangukia Daudi.
He did not know that the daughter's heart was already fallen for David.
Nani anageuza mioyo?
Who can change hearts?
Nani anageuza mioyo?
Who can change hearts?
Kwa hiyo alipomwambia mke wa Daudi kwamba sasa nataka umuue Daudi,
So when he told David's wife, I want you to kill David,
yule mtoto akaenda kwa mume wake
David's wife went to his husband, to her husband, and told her husband, run!
akamwambia Daudi, kimbia. Kimbia!
Run!
Babangu atakuua.
My daddy wanna kill you!
Usicheze na kusudi.
Don't mess with the purpose.
Simameni nyumbani mwa Bwana.
Please stand in the house of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mpango wa kukuua
Any trap to kill you before your time will not persevere.
kabla ya wakati haitaweza.
Will not.
Maana leo umeingia kwenye kichumba.
As long as you came in here today, hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
The anointing that works upon our lives
Upako unafanya kazi ndani yetu utakulinda maisha yako kwa jina la Yesu.
will protect your life. In the name of Jesus. You and your children.
Wewe na watoto wako kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hallelujah.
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 I feel God.
Namsikia Mungu.
I feel God.
Namsikia Mungu.
My God.
Mungu wangu.
Kila mpango wa adui katika maisha yetu,
Any plan of the enemy in our lives,
mpango wa siri wa adui,
any secret plan of the enemy, any destruction
kila uharibifu ambao hatuwezi kuona kwa macho ya nje,
that we cannot see with our physical eyes,
lakini umewekwa ndani sana katika roho,
that is put deep
Tunauteketeza kwa jina la Yesu.
We are destroying it in the name of Jesus.
Kila mashambulizi ya adui kwa watoto wetu, kwa wazazi wetu, kwa maisha yetu, tunateketeza kwa jina la Yesu Kristo.
Every attack of the enemy upon our children, upon our parents, in our lives, we are destroyed in the name of Jesus.
Kila kupoteza, kila kupoteza
Any loss that we have lost.
ambao tumepoteza, na Bwana anasema nitakurudishia miaka iliyoliwa na nzige
And God says, I will return to you the ear that the locust has stolen.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Tunaita zile siku zilizokuwa zimeibiwa, tunaita zile siku zilizokuwa zimepotea kwa jina la Yesu.
We are calling those days that we are lost. We are calling them that were lost. In the name of Jesus.
Tunaita afya zetu, tunaita uzima, tunaita furaha kwa jina la Yesu.
We are calling our health. We are calling our health. We are calling joy. In the name of Jesus.
Karibu Yesu, karibu Bwana, kwa jina la Yesu.
Oh, welcome Jesus. Welcome Jesus. In the name of Jesus.
Pokea sifa na utukufu.
Oh, receive all the glory.
Asante kwa kusema nasi Bwana.
Thank you for speaking to us today, Lord.
Roho Mtakatifu wa Bwana, naamini umenena na watu wako, naamini umegusa watu wako, watoto uwapendao, katika jina la Yesu.
Holy Spirit of God, I believe you are speaking to your children. And I believe you have touched your children. All the people you love. In the name of Jesus.
I pray that your anointing will go with them kwa jina la Yesu.
Naomba upako wako uende nao pia. In the name of Jesus.
Uende nasi, uende nasi mbele na nyuma, pembeni na pembeni, kwa jina la Yesu.
Uende nasi. Go with us, oh God. Go with us. Be behind and front. Side and side. In the name of Jesus.
Tunaomba na kuamini, na kila mmoja wetu aseme amen.
We pray and believe. And everyone say amen.
Mungu alibariki neno lake.
Woo! Hallelujah.
Amen. Karibu Pastor Donis.
Oh, welcome, Pastor.
I want to thank God for Pastor Donis.
Napenda kumshukuru Mungu kwa Pastor Donis.
Mungu akubariki sana baba.
May God bless you. Hallelujah.
Asante kwa kunipa nafasi ya kuhubiri.
Thank you for giving me a chance to preach.
Asante kwa kunitia moyo.
Thank you for encouraging me.
Asante kwa kunipenda.
Thank you for loving me.
Asante kwa kunivumilia.
Thank you for your patience.
Yo, pole.
Oh, I'm sorry.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Wewe ni baba wa wengi.
You are father to many.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Amen.
Amen. Hallelujah.
Clap your hands for the Lord. Pigia Mungu makofi, pigia Mungu makofi.
Clap your hands to the Lord. Hallelujah. Hallelujah.
Every eye closed, every eye closed.
Please, fungeni macho.
I want you to repeat after me. Nataka urudie. Sema, katika jina la Yesu
Say, in the name of Jesus,
nitalitumikia
I will serve
kusudi langu.
my purpose.
Kwa jina la Yesu nitalitumikia kusudi langu.
In the name of Jesus, I will serve my purpose.
Kwa jina la Yesu nitalitumikia kusudi langu.
In the name of Jesus, I will serve my purpose.
Sema amen.
Amen.
Piga makofi tena Mungu.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu. Unaweza kukaa, you may be seated in the presence of God. Tutakwenda kumtolea Mungu sadaka.
We're going to give our offering to the Lord.
Hebu jiandae kumtolea Mungu sadaka.
Please prepare yourself to give offering.
Andaa sadaka yako
Prepare your offering.
kwa wale ambao unasikia moyoni kumtolea Mungu sadaka ya kujitoa au a sacrificial offering.
For those who feel in your heart to give a sacrificial offering,
Andaa sadaka yako.
prepare your offering.
Nikusumbue uje hapa nikusemeshe kidogo, uje ukae hapa mama. Ndio.
Kabisa niwashukuru waliojiunga nasi Facebook.
I want to thank you for those who join us via Facebook.
Mungu awabariki sana.
May God bless you.
Tunawashukuru sana kujiunga nasi.
We thank you for joining us today.
Tunapenda umtolee Mungu sadaka
We would love for you to give for the Lord on this altar.
katika madhabahu hii. Madhabahu hii inakuthamini wewe.
This altar value you.
Sisi priest wa madhabahu hii tunakuthamini pia.
We value you as priests of this house.
Na kwa sababu unaiamini madhabahu hii, unatuamini sisi,
And because you trust us as priests,
kumtolea Mungu sadaka katika madhabahu ambayo sisi ni priest
to give God on this altar that we are the priests,
ni jambo la kimungu.
it's a godly thing.
Kwa hiyo moyo wako ukisukumwa
So if your heart pushes you to give your offering on this altar,
kumtolea Mungu sadaka katika madhabahu hii, usiache kumtolea Mungu sadaka.
do not stop to give.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Na neno hili la leo ukalisikie tena na tena
And today's word, go ahead and re-listen to it over and over.
baada ya ibada ya leo.
After the service today, listen to it again and again.
Lisikilize neno hili tena na tena. Ni ujumbe kwa ajili yako na Mungu atakusaidia kwa jina la Yesu Kristo.
It's a message for you. And God will help you. In the name of Jesus.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Tutaonana na wewe kipindi kijacho.
We'll see you in the next session.
Bye bye.